Yes.
Ni mwaka wa urejesho.
Amina.
2022 ndo inayoyoma hiyo.
Amina.
Kama kuna kitu kilipotea katika maisha yako hakijarejeshwa katika ibada hii, tamka.
Yes.
Mungu atafanya.
Yes.
Haleluya.
Amina.
Tamka kwa imani.
Amina.
Tunapokea neno kwa imani.
Amina.
Tunapokea unabii kwa imani.
Amina.
Fungua moyo wako. Sahau kabisa shida unayopitia. Na hapa kuna watu leo Mungu anawapeleka kwenye viwango vingine vya imani. Haleluya.
Amina.
Mungu anakupeleka kwenye kiwango kingine cha imani.
Amina.
Mungu anakupeleka kwenye kiwango kingine cha imani.
Amina.
Mungu anakupeleka kwenye kiwango kingine cha imani.
Amina.
Anataka ufungue moyo wako umwabudu.
Yes.
Kila kitu kinachoendelea katika ibada hii leo, be prophetic.
Amina.
Haleluya. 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 Wewe ni wakati wa kwenda kwenye ndoa. Kifungo cha muda mrefu kinakatika leo. Usicheze na wokovu. Huyo mwenye nguo ya pink. Njoo. Huyo hapana. Yule pale. Ni wakati wa kwenda kwenye ndoa. Tulia kanisa moja.
Amen. Amen.
Tulia wapi?
Kanisa.
Tulia kwenye madhabahu moja. Uchawi ulioachiliwa kwako safari hii, ukicheza na Mungu ni ajali kwako. Mungu atafunga ukuta wa maombi, hata mtumishi akupige na teke, hakutokuwa na rehema tena. Ni wakati wako na Mungu amekupa last chance. Tulia kwa Yesu. Anaenda kukupa mwanaume wa maisha yako. Kazi haiji kwa sababu hujafunguliwa. Uko tayari kusikia sauti ya Mungu na kukaa mahali ufunguliwe? Baba, naachilia neema yako. Nakataa mauti ya huyu msichana, hatakufa kwa jina la Yesu. Naita muujiza wa amani, naita muujiza wa kazi nyingine katika maisha yake. Sante kwa sababu ataolewa katika jina la Yesu. Pale unakoabudu, tulia hapo hapo. Umekuwa hivi kinyonga kama mende kama Mungu anakusaidia utulivu. Pokea na wewe roho ya utulivu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Nenda na amani. Tulia. Kuna uhamisho wa huyo mwanaume. Uko uhamisho. Naona sema mimi nimechoka kwa mama, nimechoka kutembea. Mimi sinataka nitulie mahali pamoja. Mungu anakusaidia. Kuna uhamisho. Na umeshaota ndoto. Mungu ameshaongea na wewe. Na umeshachoka. Unamwambia Mungu, nataka nikutumikie, nimechoka kuzunguka zunguka huku na huku. Huyu mtu mbona kila siku huku? Bwana tupe kituo. Na unatamani kukaa Dar es Salaam. Baada ya miezi mitatu, uhamisho ule na upindisha kutoka kwenda nchi ya mbali kuja Dar es Salaam. Kwa sababu nia na kiu yako ni kumcha Mungu na kumtumikia mahali ambapo unapataka. Huyu Mungu anaweza yote, yuko juu ya vyote, ni mtenda miujiza. Na amuru ule uhamisho wa kwenda mikoani kurudi Dar. Pigia Yesu makofi.
Amina.
Atarudi Dar, sio kwa sababu wewe unataka, sio kwa sababu ya maombi yako, kwa sababu ulimwahidi Mungu, ukiniponya nitakutumikia.
Amina. Amina.
Sasa hivi unajiuliza maswali, hivi mimi mbona situmiki? Hivi mimi mbona simtumikii Mungu? Mungu kanibariki, kanipa ndoa, kanipa mtoto. Mungu nisaidie. Nasema yule Bwana hatahamishiwa huku, na wewe utaendelea kumwabudu Mungu, hautoenda huko anakopelekwa. Na ulikuwa unamwambia Mungu, sitaki mimi maisha kwa mama tena. Pokea neema. Korabashantaramakuta handarabosika hintakuli ya bashai inaikaitai rabosha kaya hikapata inahena rebo sai kapaya laili masai kata. Atakuja hapa, kila nguvu ya kutangatanga inakuachia leo, inaondoka leo, inaondoka leo. Ahadi yako kwa Mungu itatimia, si kwa sababu umetaka, lakini kwa sababu mbingu iko wazi. Pokea neema.
Jina la Yesu, achia moyo wa huyu mwanamke. Mbona Mungu ameingilia kati? Mungu yu mwema. Mungu yu mwema. Mungu yu mwema. Mbona anakupenda? Huzuni ondoka. Achia moyo wake. Samehe. Samehe. Anasema siwezi kusamehe, nimeumia sana. Kwenye ibada hii umefunguliwa. Nabii, nimeumia sana. Hiyo nguvu ya kusamehe inaingia. Mungu yu mwema. Achia moyo wake. Ema. Utasamehe. Unamwachilia huyo mtu. Anatoka moyoni mwako. Wanatoka wote waliokuumiza. Mungu aweza. Aweza. Ora baba shata rabande. Achia moyo wako. Bwana analeta chakula kwa watoto wako, analeta mavazi. Yeye ni mwema hata kwa mtu aliyekataliwa, aliyeachwa. Yeye ni mwema bado katika maisha yako, anakupenda. Kwangu huyu Yesu yu mwema, kweli yu mwema. Yeah. Baba nafariji, yu mwema. Mungu yu mwema, yu mwema. Inawezekana. Inawezekana kuwa na furaha tena, kupata chakula cha watoto tena, kupata mavazi tena, maana Mungu ni mwema. Usiogope, usilie, yupo mfariji. Mpigie Yesu makofi. Mpigie Yesu makofi.
Kwa jina naitwa Priska Cosmas, nimetokea Magomeni Mwembe Chai. Napenda kumshukuru Mungu kufika mahali hapa. Siku ya leo ni mara ya kwanza kufika mahali hapa, lakini namshukuru Mungu nikakutana na neno unabii. Nabii akaniita akaniambia, dada, nakuona na roho ya uchungu. Na kweli nilikuwa na roho ya uchungu, nimeteseka muda mrefu katika familia yangu. Namshukuru Mungu, nabii kaniona na akaniambia usiwe na wasiwasi, Mungu anaweza, utakula na kusaza juu ya watoto wako. Yaani changamoto yangu mimi, yani nikielezea kwa binadamu haiwezekani, lakini kwa Mungu yanawezekana. Mimi nina miaka 6 na watoto 4. Tulikuwa tunaishi na mwanamume. Kwa bahati mbaya yule mwanamume mwaka 2017 alinitelekeza, akaniachia watoto, akapata mwanamke mwingine, akaniacha katika maisha magumu. Lakini namshukuru Mungu, Mungu mweza wa yote alinipigania, wale watoto wakakua. Kuna mwingine alimwacha darasa la 6 mpaka kamaliza form 4 juzi. Kuna watoto wengine kanyang'anya. Hivi ninavyokuambia watoto wadogo wawili wako kule. Mimi juzi juzi nilifunga safari kwenda kule, lakini yule bwana sikumkuta wala mama yake sikumkuta. Ilibidi mtoto alikuwa anauma, hawakumtibia, hawamtibii, wamekaa naye nyumbani tu. Na huyo mtoto angetakiwa mwaka huu awe darasa pili. Yule mtoto wamemchukua kwangu kinguvu, yeye na mama yake wamemweka tu kusoma asomi. Ikabidi mimi niwaambia nipe cheti cha kuzaliwa, hawataki.
Ikabidi mtoto nimchukua anaumwa, nikamhudumia akapona, nikamrudisha. Lakini nyuma yangu huku yule bwana anasema mimi nisikanyage kule, wala watoto wasije kwangu, wala mimi nisiende kule. Na dada yake nilikuwa namtegemea kuhusu huduma kwa watoto wangu kule, wakagombana na dada yake, akaambia sitaki watoto hawa wakanyage kwako kula chakula, kama kufa wache wafe hapa hapa nyumbani. Ndio changamoto hizo. Mimi naabudu Efato. Huduma hii kuna mdada nakaa naye kule kule. Aliniambia juzi tu, ila nilimwambia mimi nitapanga kwenda Jumapili ya leo, ndio nimekuja kwa neema. Nashukuru Mungu, ibada yenu ni nzuri. Yaani nimefurahi. Nimefurahi sana, nimebarikiwa sana. Mafundisho mazuri. Nashukuru Mungu. Ila ninaomba Mungu kwa sababu nataka watoto wangu niwasogeze nikae nao, kwa sababu baba kama baba ni baba, lakini hana msaada na watoto wake. Umeona? Na ninazidi kumwomba Mungu. Mimi napigana juu ya watoto wangu. Najua Mungu, yani nikisema kwa akili ya binadamu haiwezekani, lakini kwa Mungu inawezekana. Nimetokea mbali, changamoto nilizopita nazo kwa akili ya binadamu haiwezekani, kwa Mungu anawezekana.